Mke wangu, habari gani hapa kijijini?
Hapa kijijini hamna habari aina yote.
Unajua wewe ni mama mfalme. Sasa inawezekana labda kuna habari unazipata hapa kijijini, unatakiwa unifikishie.
Sawa mume wangu. Binti yangu anaendelea vizuri, hana tatizo aina yoyote. Ni kweli mume wangu.
Nashukuru. Unajua, labda nikwambie, wewe ni mama mfalme, alafu binti yetu ni binti wa mfalme. Umeelewa? Akiwa na matukio ya ajabu ajabu, inakuwa anatushushia thamani ya ufalme wetu sisi hapa kijijini.
Ni kweli mume wangu. Na mimi mwenyewe nipo makini sana na mwanangu.
Ndio.
Yaani kumchunga, kumwangalia makundi.
Okay.
Lakini nashukuru mwanangu anaendelea vizuri na hana tabia mbaya.
Asante.
Au kuna jambo umesikia mume wangu?
Hakuna. Unajua kwa mama kama wewe wa mfalme, pindi inapotokea habari nyingine kama hizi za sifa mbaya kwa binti yetu, ni aibu kwetu.
Ni kweli mume wangu.
Sasa lazima nitake kujua tu japo habari za hapa na pale kwa binti yetu. Au sio binti yangu?
Ni kweli mume wangu.
Masumbuko,
Naam mwana mfalme.
nimeamua nikutoe kidogo nje ya himaya, nikupeleke huku pembezoni.
Ndiyo mwana mfalme.
Kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo mwana mfalme?
Sawa. Unakumbuka siku ile tulivyoelekea kwa Mtemi Hanga?
Kwa Mtemi Hanga. Ah, ile siku ya ngoma.
Ndiyo Masumbuko.
Nakumbuka sana.
Ile siku Masumbuko, kuna binti nimemwona, nimempenda sana.
Binti yupi huyo?
Binti yule ni mtoto wa Mtemi Hanga.
Ah,
Binti wa Mtemi Hanga nimempenda sana.
nakusifia kwa hilo. Na imani jicho lako linaona sana.
Ndiyo yule mwempe mwembamba hivi. Nimempenda sana yule binti.
Mimi nakupa hongera, unajua kuchagua.
Sawa.
Unajua sana kuchagua.
Ndio maana nimetoka kule kwenye himaya kidogo, nimekuleta pembezoni. Najua kabisa utanipa maneno na mimi naweza kufurahi.
Nahisi unafahamu hilo.
Yule binti endapo nitampata, atakuja kwenye himaya ya Mtemi Marema.
Ndiyo mwana.
Nitafurahi sana kwenye maisha yangu.
Na mimi naamini akiingia katika himaya ya Mtemi Marema, haha, wanakijiji watafurahi sana.
Kweli binti mzuri, nimempenda sana.
Ni binti mmoja mrembo sana, hakuna katika himaya zote mbili.
Ahoni.
Hedi. Ahenu.
Hedi.
Karibuni. Mna shida gani?
Tuna shida na mtukufu Zumbe Hanga.
Kizumi.
Longa Samtagwa.
Wana wabongo wa Munga Zumbe Hanga.
Zumbe Hanga.
Longa.
Kuna wajeni.
Wagambile wezi. Mame natate mkulu niwe.
Zumbe ni mkulu. Zumbe ni mkulu.
Niwedi. Karibuni.
Ahoni.
Heri.
Mtukufu Zumbe Hanga. Tumetumwa na mtukufu Zumbe Malema. Kijana wake ameona msichana katika himaya yako. Ameniagiza niulize kwamba ameolewa ama hajaolewa.
Vizuri. Kama mmeagizwa na Mtemi Malema, nami nawaagiza mwende mkamwambie kwamba Mtemi Hanga amesema binti yake hakika hajapata mchumba. Yupo. Hivyo mwambie Mtemi Malema alete posa haraka iwezekanavyo.
Sawa Zumbe.
Mame na tate mkuu niwe.
Zumbe ni mkulu. Zumbe ni mkulu.
Niwedi.
Kazuwa kalawa kamgule ngule matindi makuleka mpolo wetile sadani. Wetile mkata. Wetile bonde. Wetile.